John Wyson, nilikwenda kwa mzee John Wyson pale, na pale nilikaa karibia mwaka mzima mpaka 88 nilipoanza safari ya kwenda Morogoro rasmi kwa bibi yangu za baba Bi Regina Wyson. Nilipofika tu kwanza nikabadilishwa na jina kutoka kwenye Abdul mpaka Anthony. Jina la Dully lilitumika kwa sababu bibi yangu nafikiri hakutaka lile Abdul, akaona kama la Kiislamu sana. Kwa hiyo nikawa Anthony au Dully. Lakini siku zote hizo nilikuwa napenda muziki, nilikuwa napenda kuimba. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Tabora na Kilwa. Mtaa huu mwaka 94 ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuhamia hapa na bibi yangu kutoka gerezani. Tulikaa nyumba hii na tulihamia watu wanne ama watano, hatukuwa wengi. Na pia nyumba hii ndio nyumba ambayo video yangu ya kwanza nimefanyia hapa. Kama unakumbuka wakati Hai inaanza, "Hi baby say hi", tulianzia hapa.
Mwaka 1994 Dully Sikes alianza kutamani kuwa mwanamuziki.
Tulikuwa tunashindana watoto wa Zanaki, wa Upanga, Olympio, tunashindana kupiga OPP. Yeah, OPP, yeah, you know me, yeah, OPP, yeah. Ma hip hop tunapiga katika madawati nini nini. Sabini ilikuwa ndo bingwa wa shule kupiga zile vitu huku na rap. Kwa hiyo pale nilipoanza sasa ndo kufuatilia mziki vizuri, 96 ndo nikakutana na rafiki yangu anaitwa Karimu.
Dully akawa kila akitoka shule anapita, kwa sababu yeye alikuwa amekulia maeneo hayo. Akipita anakuja pale msumbufu msumbufu kidogo, nipige nyimbo hii, pige nyimbo hii. Nataka na mbona unataka kununua kaseti au unataka nyimbo? Ambia mimi napenda hizi nyimbo sana, kwa napenda Lost Boys, mpaka akanajiita Mr Chicks.
Dully, kwa sababu Dully ndo an icon wa Bongo Flava. Yeah, yani Dully ndo msanii wa kwanza mimi kumuona star. Yani sawa wengine walikuwepo mastar, lakini mimi nilivyomuona Dully nikaamini kweli Bongo kuna superstar.
Kwa hiyo nilikuwa nakamatwa kesi ya uzembe na uzurulaji. Lakini zamani polisi pia walikuwa wanapenda kutuonea sana. Mimi kipindi hicho pia nisha kukamatwa kisa nimeshusha suruali mpaka huko. Alafu nimetoboa masikio. Sasa mimi nimeanza kutoboa masikio 96 darasa la 7 nafikiri. Nimetoboa masikio. Hata watoto wengine walikuwa wanaambiwa wasicheze na mimi. Kwa sababu kipindi Tupac anakufa mimi ndo nilikuwa nimepagawa kile yani. Na mimi nataka kuwa kama Tupac, yani kwa nishatoboa hapa hapa libakisha hapa tu.
Hata mimi pia nakiwaza, dai ikifika wakati wa kuji-update nitaweza? Unajua, kwa sababu inafika wakati unajiona kuwa unachokifanya wewe ni sahihi, kumbe sio sahihi. Maskini ya Mungu, kuna watu ambao wanafanya sahihi, ila kujua kama ni sio sahihi unachokifanya ndio inachukua muda sana, kwa sababu wanasemaga ukiwa kwenye poli, ukiambia bwana upo kwenye poli, unaambia hapana, nipo kwenye miti. Umeona? Lakini watu wako nje ya poli, wanakuambia mbona upo polini? Unaambia mbona mimi nipo kwenye miti tu hapa.
Kama King Kiki bado anafanya mziki mpaka leo, mimi Dully Sikes wa juzi tu jamani. Niache mziki wetu niwachie vijana wa nini?
Licha ya kuwa mwanamuziki, pia Dully Sikes anamiliki studio ambayo alifungua baada ya kupata changamoto kutoka kwenye studio nyingine.
Wazo la mimi kufungua studio lilikuja pale nilipokuwa naomba biti ya Amekoma kwa Master J. Amekoma. Kama ningeweza kurudi miaka 10 nyuma, ningemwambia nini Dully Sikes? Okay, miaka 10 nyuma hapo tunazungumzia 2009. 2009, 2009. Mimi 2009 ningemwambia Dully Sikes kwamba Dully, acha starehe. Acha starehe, acha anasa, tulia, jenga maisha yako.